Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
E bwana, mimi kwa upande wangu siku ya wapendanao ni siku ya kumwangalia yule anayekujali na unayemjali, alikuwa kwenye moyo wako. Anaweza siwe mpenzi, anaweza kama mama yako, anaweza kama jirani, anaweza kama babako mkubwa, mdogo wako, hata rafiki, sometimes hata adui. Kama alijirekebisha na kupenda, basi siku ya wapendanao una hang naye tu, sio issue. Kwa sababu tumeanza 2020, unajua kuanza Januari kuna vitu vinabana kama skin tight, kuna school fees, kuna school bus, kuna kodi ya nyumba. Lakini mimi nikasema basi tuangalie mwezi wa pili. Mwezi wa pili ni mwezi fulani mfupi, una tarehe 29, una siku 29 tu. Nikasema basi tarehe 14 hii kwa sababu kama kutupu, unajua bwana, nikwambie kwenye maisha kila mtu ana siku yake. Usiseme umechelewa. Ya, kila mtu ana muda wake. Huwezi amini Dar es Salaam yote inavyokuwa busy. Tarehe 14 iko tupu kabisa. Na mimi toka na tumeanza Januari nikasema mimi siku yangu nahisi itakuwa tarehe 14. Na ni kweli hakuna mtu yote anayefanya chochote hapa Dar, hakuna tamasha, si redio, si TV, wote wamenyamaza. Mwisho wa siku mimi nimepenya mwenyewe. Kwa hiyo ni tukio ambalo nafanya mimi mwenyewe tarehe 14 kwa Dar es Salaam. Valentine hiyo. Yeah, Regent's Park Hotel pale karibu na TMJ. Ukitoka TMJ iko katikati, ukitoka kwa Rioba iko katikati. Panafikika kirahisi, parking kubwa, hoteli inaonekana kabisa kubwa. Pale ndo tunajimwaya mwaya mwana. Wategemee vitu vya ajabu. Kwanza mimi sio mwimba kwaya, mimi sio pastor, mimi sio shehe. Mimi ni mtu wa burudani. Kwa wategemee kwanza watacheka, lakini pia wataenjoy muziki mzuri kutoka kwa Barnaba Boy Classic bendi pale anavurumisha. Lakini pia unajua kutokana na heshima ya mtu, heshima yangu, unajua mtu kama akupi heshima yako unaweza pia ukaichukua kwa nguvu. Kuna watu kibao wamejitokeza watanisupport, ni kwa sababu tu sijawahi kufanya na wao wananijua kama mimi hizi ndo shughuli zangu, kwa watakuja kunisupport. Kutoka kuna comedian upcomings wakubwa watakuja watu kunisupport, wana muziki. Kwa hiyo tutegemee vitu very light kuanzia saa 12 mpaka saa 6 usiku. Ni kucheka, kula, kunywa na kufurahi na kucheza na muziki mzuri wa Barnaba Boy Classic. Tofauti kubwa kwa sababu hata ukiangalia mimi mfano wangu naangalia kwenye gari. Kwenye gari kila kitu kina kazi yake. Side mirror unaziangalia, tairi zinazunguka, engine inawasha, starter unapiga, kiti unakalia, wiper unawasha, kuna kidude cha kutoa maji kinatoa. Ndio hivyo nilivyo. Kwa hiyo mimi nitakachofanya ni kitu tofauti. Ukiniweka mimi na ukiweka wengine tofauti yetu itaonekana. Tofauti kati ya mimi na wewe kwanza ni mimi na wewe, alafu ndio zinafuata zingine. Kwa hiyo Mpoki kama Mpoki ana aina yake ya kuchekesha, kuna wengine wana aina yao kuchekesha, lakini ukija kwangu utajua unafuata nini, kwa sababu hata ukienda chooni unajua unachokifuata. E bwana, mimi ninachotaka kuambia mpaka sasa hivi, kwanza usijifikirie unyonge, usijihisi mnyonge, au sio? Kuna watu walikalia Makunduchi wamehama, wameenda kukalia Ukuni Bagamoyo wamehama, wameenda kukalia Dole Zanzibar wamehama, sasa hivi wanakalia Kigogo. Cha msingi wewe njoo ucheke. Hiyo siku ni siku special kabisa, Mungu ameipanga, ametugea uhai, heri na fanaka juu yake, yeye mwingi wa rehema. Njoo ucheke, usijione mpweke. Unaweza ukampweke nyumbani ukaja pale ukacheka, unaweza ukaja pale ukakutana na watu ukatengeneza connection. Ndio maana ya kwenda outing. Kwenda outing sio hela nyingi. Kiingilio VIP 20,000 kwa kawaida, ambako kama nyuma kidogo ya VIP 10,000 utapata burudani kubwa nyingi, lakini kwa hela ndogo sana. 20,000 sio hela, ni hela ndogo sana kama unataka kweli kitu kizuri, kwa sababu watu wanakula pizza mpaka ya laki. Kwa 20,000 ukija kucheka unaona nini? Kwa hiyo njoo bwana, au sio? Njoo pale. E bwana wanangu, we, mambo vipi? Mpoki hapa kutoka EFM Radio na TVE, lakini pia ni best stand up comedian ever kutoka Tanzania. Nakwambiaje, wewe ukiendelea kukaa kwa baba yako unasubiri baba afe ili urithi nyumba, na baba yako anakusubiri wewe lini unaondoka ili apangishe chumba chako. Kwa hiyo maisha tunaviziana, inaitwa win-win situation. Baba anakusubiri wewe na mama naye anakusubiri wewe. Na ukiona kwenu ufukuzwi ila unapewa majukumu, ujue ndo hakutaki. Una miaka 16 unaambiwa luku unanunua wewe, unapewa chai kitafunio tukatafute, ndio hakutaki nyumbani. Ukiona wamekuja wamezima kwenye main switch usiangalie TV, hawakutaki. Kwa cha msingi baba jitegemee. Alafu maisha pesa. We kila demu mzuri ukimwona unapiga miluzi. Wewe umekuwa ambulance. Mtoto mzuri kama ukimwona mtoto mzuri kila siku unamuita shemeji, jue huna hela. Na nakwambia ndugu yangu, maskini apendwage, anapendwa tu na mama yake. Tafuta hela, au sio? Pesa ndo kipimo cha nguvu za kiume. Usinywe mchuzi wa pweza, tafuta hela. Na ukiachwa na demu usitafute demu mwingine, tafuta hela.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.